Na ripoti kutokea mkoani Katavi ambapo jeshi la polisi mkoani hapa linafanya uchunguzi wa tukio la kuokotwa kwa Edger Edison Mwakalebela mwenye umri wa miaka 27 maarufu Sativa, mkazi wa Dar es Salaam Mbezi kwa Msuguri, anayefanya biashara ya miamala ya fedha na michezo ya kubahatisha akiwa na majeraha kichwani. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Kaster Ngonyani amesema baada ya kuokotwa, ameeleza kuwa alitekwa toka tarehe 23 mwezi wa 6 2024 akitokea kwa rafiki yake akielekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, ndipo alitekwa na watu ambao hawakuweza kuwatambua na kumpeleka hadi jijini Arusha na baadaye mkoani Katavi na kutelekezwa katika pori la hifadhi ya taifa Katavi.
Alitekwa tangu.
Kamanda Ngonyani amesema hivi sasa Sativa anaendelea na matibabu wakati uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiuchunguzi. Jina langu ni Swau Mkatambo.
Uchunguzi wa tukio la kuokotwa kwa ndugu Edger Edison Mwakalebela, miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam Mbezi kwa Msuguri, anayefanya biashara ya miamala ya fedha na michezo ya kubahatisha akiwa na majeraha kichwani. Baada ya kuokotwa, alieleza kuwa alitekwa toka tarehe 23 mwezi wa 6 2024 akitokea kwa rafiki yake akielekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, ndipo alitekwa na watu ambao hakuweza kuwatambua na kumpelekea hadi jijini Arusha na baadaye mkoani Katavi na kutelekezwa katika pori la hifadhi la taifa ya Katavi. Wananchi ambao wanapita kutoka Mpimbwe kuja Mpanda walimuona, wakatupatia taarifa kwamba kuna mtu amemuona. Kwa hiyo tukaenda pale tukamkuta anaelezea kwamba yeye ametoka kwa rafiki yake maeneo ya Ubungo akielekea nyumbani kwake, akawa ametekwa na kujikuta yupo Arusha, jijini Arusha, na baadaye kuwepo katika pori la hifadhi mkoani Katavi. Amesema kwamba ameumia, na ile clips inaonyesha kabisa kwamba anasema kwamba ana maumivu. Katika maumivu huyu mtu sasa hivi yupo hospitali. Kwa hiyo tunasubiri taarifa za daktari za uchunguzi kutoka hospitali, tutabaini kwamba kile kitu alicho nani ni kitu gani, lakini hiki ni cha kuonekana kama ncha kali ambaye inachoonekana, lakini zaidi dokta ndo atatujulisha kwamba kitu gani kimetokea alichopigwa nacho, lakini kwa jinsi tulivyomuona ni kama ncha kali ambayo imetumika katika eneo la kichwani kuelekea eneo la kichwani, ikisema kuanzia hapa kwenda huku ni kichwani. Kwa hiyo imeonekana kuna alama huku chini ya kidevu mpaka kwenye hivi kwenye upande huu huku wa nyuma. Kwa hiyo daktari ndo atatujulisha kweli ni kitu chenye ncha kali au kitu gani. Maana mimi na wewe hatuwezi kujua. Kwa hiyo dokta atatuthibitishia. Kwa hiyo tunasubiri daktari atuthibitishie. Na hata hivyo tukiendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiuchunguzi, na zenyewe zitachunguza, zitatujulisha ni kitu gani.